Utabaki umelindwa, uko sawa, uko msafi na hauna lawama yoyote ya kimaisha ya shida na matatizo, vile hiyo karatasi iko nyeupe hivi. Sema amen. Sema Bwana Yesu, kwa hii karatasi vile nimeinua, vile ilivyo nyeupe, maisha yangu mwaka mpya huu iwe safi, iko nyeupe kabisa kabisa. Huu mwaka wote mashida na matatizo haigusi maisha yangu, itakaa safi. Maisha yangu itakaa safi kama hii karatasi. Vile ninavyoishi, vile nitakavyokaa, vile nitatembea, maisha yangu iwe safi kama hii karatasi. Naamini upako unafanya na hii karatasi. Yeyote atakayetaka kuchafua maisha yangu na ni nyeupe na ni safi kama hii karatasi, naamini kwa upako ataharibiwa katika jina la Yesu. Hii karatasi ni mimi na niko na upako wa kunifanya niwe safi, niwe mweupe kiroho, kiimani, kimaisha, niwe hivi, na ni mimi huyu. Kwa hii karatasi nitakuwa sawa. Hakuna atakaye guza maisha yangu kuichafua. Hakuna atakaye guza maisha yangu kuirarua. Kuanzia leo, kila adui atupwe mbali, kila adui aharibiwe, kila adui amalizwe, kila adui apomolewe, kila adui aporomoshwe, kila adui asambaratike kwa anga yake. Kuanzia leo mimi nasimama nikiwa mweupe, nikiwa safi mbele za Bwana. Atanilinda, atanihifadhi, atanitetea, atanipigania, ataniongoza kwa kila njia nitapita. Magonjwa sio sehemu yangu, mashida sio sehemu yangu, kulia sio sehemu yangu, kung'ang'ana sio sehemu yangu, kuteseka sio sehemu yangu, kuishiwa sio sehemu yangu, kugonjeka sio sehemu yangu, kukosa pesa sio sehemu yangu, kukosa kazi sio sehemu yangu, kukataliwa sio sehemu yangu, kubaki nyuma sio sehemu yangu. Niko juu. Vile nimeinua hii karatasi, Yesu, niko juu na niko sawa kama hii karatasi. Naamini upako uwe juu ya hii karatasi kuanzia saa hii. Sema kuanzia saa hii. Sema kuanzia saa hii. Upako uwe juu ya karatasi hii kwa jina la Yesu. Nataka kuomba kwa ajili ya hizo karatasi sasa. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila karatasi ambayo imeinuliwa. Inua hiyo karatasi juu. Ninaomba kwa ajili ya hizo karatasi. Wanapotoka hapa, wale wataenda kupiga hesabu wakitumia hizo karatasi, biashara za pesa ambazo wanataka kutumia, biashara zote ambazo angependa kufanya, aandike kwa hiyo karatasi mwenyewe, na itafanyika bila ameandika mwenyewe. Na hii mwaka hayo atakayoandika ndio itakuwa kwa hiyo karatasi, na itafanyika bila ameandika. Wale hawana school fees, nasema hesabu na fee structures ambazo anaenda kukadiria kuangalia anahitaji kiwango gani, aandike hapo, na atakumbuka kwamba mtumishi wa Mungu alinena kwamba sitashindwa, nitashinda, nitapata, sitakosa, nitafaulu, sitashindwa. Wote wafanikiwe. Karatasi, pokea upako. Karatasi wewe pokea upako. Karatasi hii ipate upako.
Karatasi hiyo ikaliwe na upako, hautakosa school fees, hautakosa chakula, hautakosa pesa, hautakosa mavazi, hautashindwa kusomesha, hautakosa kufungua biashara. Hiyo karatasi ina upako. Unapoenda naye shughuli zote utakazotaka uanzie na hiyo karatasi na ubarikiwe, maana kuanzia leo maisha yako inabarikiwa. Pokea utukufu Mungu, maana kila mtoto wako ambaye ameinua karatasi hiyo, Yesu awe na ushuhuda. Na ni katika jina la Yesu tumeomba, na kila mmoja akaweza kusema amen. Sema amen. Sema amen ya ushindi. Waweza kuja hiyo karatasi yako uende naye, hata kama ulikuwa na mwaka hii unataka kununua shamba, unataka kuanza kulipia mahali kitu, iwe unataka kununua kitu mahali, hata kama umepanga kununua ng'ombe, andika kwa hiyo karatasi na uiweke mpaka Disemba 31st ya mwaka huu, tuone kama hautafanya hiyo shughuli. Kama unataka kununua hata pikipiki, kama ule brother ambaye alikuwa anasema kwamba siku hizi hananga pikipiki, enda chochote umefikiria kuandika, wewe andika, usilete hapa. Andika na uweke kwa nyumba yako, useme hii ni 2025, hii karatasi ni ya upako, ile vitu nimeandika kwa hii karatasi ndio nataka kufanya kwa hii mwaka, hii nitafanya, hii nitafanya. Andika hapo. Hiyo ndio kitu ninaamini. Kila utaandika hapo utakifanya. Utakifanya tena kirahisi, tena kimiujiza. Kirahisi sana. Maana tayari upako uko wa kutosha. Amen. Kama unaona unataka kukomboa shamba ya kulima, andika hapo na kukomboa shamba. Mwaka huu nataka kukomboa shamba kulima kiwango hii. Andika tu hapo na uweke. Ukifikiria unataka kufuga nguruwe, andika hapo, nataka kuanza kufuga nguruwe. Weka hapo. Unataka kuanza kufuga mbuzi, hujawahi fuga, nataka kufuga nini? Andika hapo, weka. Hii mwaka kenye unaandika hapo unakifanya. Amen. Unakifanya. Unakifanya.